Wagwan wagwan, it's your boy Pacman Jim in another series of the Hood series, na tuko na hapa na kina nani?
Kona hapa Stumbutula.
Na nani?
Lucky Day.
Tuko wapi?
Mukuru kwa Rueben.
Mukuru kwa Rueben. Ndio sasa nataka watu watupeleke round, watuoneshe hood inakaa aje.
Eh,
Tupige story 1 2, then we see how it goes.
sote. Ndivyo hivyo.
Real life, real life.
Eh, ndo hii, ndo hii.
Eh.
Chezea town, na nataka kusema aje bda,
Chezea town.
Eh.
hapa itabidi tuwapandishe sukari. Mwenye ako na ugonjwa wa sukari tuko tunapandisha sukari. Juu ya nini?
Kweli
Hakuna kusugarcoat.
Hakuna kusugarcoat.
Tunapeleka maisha venye iko, venye tu uishi.
vile inafaa.
Unaona watu wetu venye wako, sisi tuko huko. Hivi hivi ndo tu kuwa.
Hakuna kufake.
Siku zote
Hakuna kufake.
Real life story.
Tunataka tuwapeleke na kaita kuuma.
Real life.
Unajua jibu ni gani? Si tunaenda hapa tunaelezea vitu venye ziko.
Kaluma.
Eh.
Kiongozi kama hujafanya kitu ni hivyo tu, ngozi hivyo hivyo.
Eh.
Tuende hivi mdao. Tuende ni kuingiza ingize huku maeria. Sasa ukifika hapa, hapa si ni Gatoto.
Hapa kunaitwa Gatoto.
Hapa ni Gatoto.
Entrance Mukuru kwa Rueben.
Pale mbele kuna Gatoto Primary.
Shule.
Imeleta shida.
Imeleta shida, kulikuwa na nini?
Ilikuwa ni shule ya community.
Eh.
Sasa gava, si unajua gavana wamekuja kuingiza kichwa ndio wafanye tabia yao.
Eh. Eh.
Tunadunga hiyo, hizo ni shughuli za kuna mtu anajua hiyo ngori.
Eh. Imekuwa kwaje?
Imeleta shida,
Wanataka kuchukua shamba ama
wanachukua shule.
wanataka kuchukua shule? Waifanyie nini? Renovate ama?
Hata washachukua siku renovate.
Eh.
Maneno yao. Unajua gava nao ni gava.
Hii side bado, hii side gani? Huku bado ni
Huko ni Kingston.
Kingston. Bado ni Mukuru huku pia. Eh.
Huko ni Kingston, hiyo ni pande huko Makadara huko.
Oh.
Imeshikana na Lungalunga na Makadara.
Na ile mtaa yenye wasee walikuwa sijui wanatupwa iko wapi? Iko huku ndani bado huko?
Hiyo mtaa watu walikuwa wanatupwa iko pale mbele.
Eh. Ilikuwa real life ama ilikuwa tu vipindi za TV?
Unajua ni real life, unajua
Ni kweli.
Eh.
Mukuru kwa Rueben ni ghetto ingine kubwa.
Eh. Eh.
Ni ghetto kubwa sana, but watu unajua oh, puuza kamuku, sijui mbona.
Eh.
Ruben ni ghetto bigi. Of which
Na hiyo
Eh.
sisi inafaa tunakuwa kwa map very very very, hiyo ni kitu yuko imeandamainiwa.
Eh. Eh.
After mtaka Kibera, Ruben ni ghetto bigi.
Eh.
Inafaa tuko kwa map Mukuru kwa Rueben.
Kweli? Mukuru kwa Rueben imeshikana na Mukuru kwa Njenga.
Yes, ni kubwa kuliko Mukuru kwa Njenga.
Mukuru kwa Rueben, Mukuru kwa Rueben kwanza, alafu Mukuru kwa Njenga, Mukuru Kayaba.
Eh. Aha.
Najua hii ghetto yetu ni kubwa.
Kuna mitaa zingine kadha kadha, lakini hii ni
Hii ghetto yetu ni kubwa sana.
Hii ndio kama ni main sasa.
Mukuru kwa Rueben. Hii ndio mama yao.
Sasa penye unaniambia niko Kware.
Eh. Oh, Kware bado iko huku Mukuru, si ndio?
Ni huko Rube, huko chini, huko kwa reli.
Ah.
Tutatembea tembea utacheki.
Kwa reli huko chini ni Kware. Na sasa tufike Kware.
Eh, utaki tufike huko?
Nataka tuende hivi niwapitishe red carpet.
Eh.
Nimekuambia leo tuko na mechi yetu CHI Creative Hands Initiative.
Eh, eh, eh. Eh.
Hiyo ndio timu ya Ruben. Hiyo imetoka kwa map sana. Hiyo tunaweza appreciate.
Wase pale wa boda walikuwa wanasema ati sijui huko Mukuru kwa Njenga kumeanza kubomolewa, ni kweli?
Majuzi tulikuwa tumeenda huko kuprotest.
Eh.
Walikuwa wanajaribu kurenovate sijui barabara.
Wana renovate barabara ama wanataka kujenga affordable housing?
Wanatoa toa watu kando kando kwa barabara.
Eh.
Hiyo ndio ileta shida. Tulikuwa huko, governor si alitokea. Ndio hii park yetu.
Park.
Hii kuna CBO ni venye Mamorio hayuko.
Hapo ndani wameweka hapo, wameweka fence. Entrance iko wapi sasa?
Yaani entrance iko pale.
Pale pale mbele.
Kwa hivyo tunaweza tucheki. Eh, tuende tucheki.
Hebu tuende kama kumefunguliwa tunaingia hapa.
Eh.
Mukuru kwa Rueben.
Ndio mtaa, uza mtaa yako au vipi?
Taka nene ni ukembeshe huko ndani ndani pia uone.
Eh, tuonyeshe maeria.
Uone njia zetu pia. Hapo naona nikawa amefunga.
Au wamefunga? Ah, kama wamefunga na mambo tunaweza ingia ingia ma.
Ni hapo walitinga. Walidhulumu mamorio yetu hapo.
Waliodhulumu.
Kuna mamorio yetu wa CBO waliwadhulumu.
Eh.
Na hiyo si fiti, unaona? Unajua sisi tunakufa na community.
Eh.
Juu bado pia mimi niko na kiti kwangu.
Eh, ni kweli.
Ambapo mimi ni chairman.
Eh.
Huku kuna machairman wengi. Kuna wazae, basi hataki wazae.
Eh.
Tunataka kuanzia kwa miguu hadi juu changes.
Eh. Kweli.
Wazae wakubali, wachezea zeze tu, watii.
Wakae kando.
Sisi tunataka vijana, watu yangu, kuanzia Grassroots hadi wapi?
Kuanzia chini mpaka juu.
Tunaandika vijana. Wanasema oh, vijana ni tuko na mdomo. Ati mavitu. Tunaenda kuvote tukiwa mavitu. Kweli?
Kweli.
Mimi nakunywa vitu zangu. But siku ya kuvote, na vote hivyo hivyo nikiwa mavitu. Naona napiga kura yangu, tunaweka kutoka grassroots hadi juu vijana. Mzee kubali.
Umepata? Ndivyo hivyo.
Na hivyo ndo kuko. Na si ati tunataka kuwa sugarcoat. Hiyo ni kitu ya lazima.
Ni kweli vile inafaa.
Kuanzia kwa governor.
Ya vijana. Sheria, sheria ni ya give a youth a chance.
Juu sisi si hatu support hiyo. Mwenye ana support hiyo ni yeye. Ni yeye. Mimi living legend wangu natambua Raila Amolo Odinga.
Siku zombo.
Haya, tuingie ingie.
Joey.
Joey.
Huyo ndo living legend nimepata. Na amekufa on my living time. Hakuna mtu na nini.
Mungetaka kuona Roe ama tuende tu hivi?
Kila mahali uza mtaa.
Onyeshe kuja hapa wa.
Tupitie kwanza Roe alafu tuende hivi.
Uza mtaa, uza mtaa.
Sawa. Tuanze na Roe.
Hapa naona bado kuna matinga tinga.
Kuna shughuli tu zinaendelea endelea 1 2 1 2 na appreciate. Lakini tukiongea ukweli, tuongee ukweli hapa, tunaongea ukweli. Hii mto inakaa mtaro, lakini hii mto ilikuwa mto ya ukweli, ilikuwa mto kubwa, ilikuwa inabeba hadi maasset. Unaona ule ni mtu anatafuta goro hapo, ungepata hadi pesa hapa, lakini
Sasa ile ni Kingston. Ukivuka daraja uko Kingston. Kweli? Ukivuka daraja tena uko Mukuru kwa Rueben. So hii ni Mukuru kwa Rueben, boda yetu ni hii
Oh, hii mto ndio ina separate.
Ngong River ama
Hii ni Nairobi River.
No, Ngong River, Ngong, tulikuwa tunaitanga Ngongi kitambo.
Hii ni Ngong River.
Na unaona imeathirika, hayuko vile ilikuwa inafaa.
sasa hii ndio ina separate, ambapo si hizi ni shughuli za president. Riparian land.
Oh, wase wanatolewa kando eh?
Hii ni riparian land. Watu walikuwa wanakaa huku kando. Kuna jamaa alikuwa na butchery pale, alibebonga na maji, alikuwa anashikilia nyama.
Na nyama yake.
Nyama ndio ilikuwa inaenda.
Hii mto ilikuwa inabeba hadi watu.
Anaona ni mchuzi, akagrabu nyama akazie.
Akaishia na nyama yake.
Hivyo ndio sasa
True story.
Akabebwa hivyo akadedi.
akazie.
Alishikilia nyama yake na akaishia na nyama yake.
True story.
Akazie. Sisi kukinyesha sisi tuko kwa Guanta.
Alisema achi mali yake.
Ndio hiyo vitu ina flow.
Huo msee sasa, huyo msee anatafuta nini hapa?
Mauradi ni uradi mingi sana huyu. Akomboka.
Kuna Kenya natafuta hapo na atapata.
Akomboka. Unajua hizi ndio do. Hapa kuna plastic.
Chukua hadi akamoro. Chukua hadi akamoro.
Sisi ni babu.
Mukuru kwa Rueben. East ni babu.
Embakasi South ni nani?
Na babu si MP.
Ni governor.
Babu ni governor. Sisi Joey alituacha babu.
Akamwambia
Akatuachia babu.
Jo bala, jo bala. Bado tunaugua.
Hao wengine ni kelele. Nimekwambia mimi ni kijana.
Na wiki metal kane
Mimi ni kijana. Hata kama mimi ni kijana mdogo but kuanzia chini nakwambia roots tunaigeuza kuanzia chini. Haina haja bado tuongelee juu sana. Kweli
Kweli.
Ianzie down.
tunaanzia chini kwa viongozi wa vijana chini. Tunapea mtu ana deserve. Sisi tunajua watu wenye wana deserve. Vijana tukue tu rada. Tuchague watu wana deserve na tu change. Sisi ndio tuta change. Kuna maneno ati oh shetani aliingililia.
Ni kweli.
Hakuna shetani.
Kuna shetani.
Sisi ndio shetani. Tunajichange. Hata ila inaanza na mimi.
Ni kweli.
Change inaanza na mimi. Na change naacha ujinga ujinga mingi.
Bana bana, ndio hii.
Naacha moto moto mingi. Hata kama tuliipata.
Ndio hii entrance ya katoto shule.
Hii
Makembeshe hiyo ni shule yetu.
ndio mnasema imechukuliwa ama imefanyiwa nini?
Basi venye nimekuelezea.
Ndio hii?
Ni alijaribu jaribu lakini ilifika penye tu iko. Tunashukuru Mungu vijana wako, lakini kijana unajua huku kuna motion tu jaribu kuzidi nayo. Alafu kureform bila form.
Bila form.
Kijana hizi reform bila form. Unanipata? Juu si unaona kwa Mamorio, by the way Mamorio hayuko. Na hadi tuharakishe niende kwa hiyo game nusu finali.
Hiyo leo ndio wanacheza hiyo. Semi final kweli.
Hapo SMC. Police band.
Sa hii njia unasema ni njia inaitwaje?
Hii njia hapa sasa, hapa uko Kariobangi.
Hapa ni Kariobangi.
Eh, uko Karioshada.
Karioshada. Karioshada ya Mukuru kwa Rueben.
Ushago ya Ruge.
Ushago.
Si unaona nimekula hii ni ushago.
Lakini bado hapa naona kuna kaa uptown uptown yani.
Ndio tuende.
Bado.
Tutaingia hadi Ndikni.
Unamulika? Unamulika? Kweli kama nikukembesha.
Tuonyeshe maeria, uza mtaa yako.
Kuja nikuonyeshe machoche.
Eh.
Ukifika hapa harufu inabadilika.
Eh. Harufu inabadilika.
Na climate.
Kwani kuna wanafuga kwa ng'ombe?
Hapo kuna watu wanajiaminia na mang'ombe.
Sasa hizi
Vijana kaa sisi tumejipanga na manguchi. Wamepata? Hiyo sasa ni behind the scene ya vijana, bado pesa za vijana. Na ukiendesha bado shughuli zetu huko za manguchi. Hizo ndio zifanya at least zinaleta positive vibration. Unajua sisi tunataka tu kukuwa positive. Hatutaki vitu negative.
Lakini mtaa yenyu ni safe magizani, si ndio? Ama huko pia ni noma pia magizani kama hii side.
Magizani ni noma.
Naweza kuwa hiyo swali naweza ijibu hivi.
Jua.
Unaona mtu kaa mimi, my guy.
Viti.
Mtu kaa mimi nishafika kwa accept. My guy.
Ndio kamuka tu leo.
Niko area leo.
Bana.
Wazi wazi.
Ndio huyu ni morio yetu.
Wazi wazi.
Murikisha morio yetu, tuko choche.
Zote bana.
Uni morio yetu. Tuko home. Tunaona njia ni ya mtu
Wazi.
Rubembe.
mmoja.
Wazi wazi.
Ndio.
Wamelona kushinda njia hawezi pita.
Bana.
Sasa wale wanono wanajijua hii ni njia ya mtu slim slim.
One way traffic. Ni one way ama ni two way traffic?
Katia hiyo kona.
Tupitie hivi.
Hiyo hewa iko sawa.
Iko tu sawa.
Hapo ukipita peke yako utafaulu.
Kweli.
Hebu angalia tu, unasikiaje hiyo? Na ndio nilikuwa najibu swali yako by the way. Mtu kama mimi unajua kitu kama shughuli za crime lazima upitie u experience na kuacha si rahisi. Kila mtu kwa wili. Mimi najua kuna watu wako wili kuacha. But utaacha utafanya.
Ni kweli. Oh, shughuli hakuna yani.
Hakuna shughuli. Mtu mmoja anatarajia atakutolea form. Anakupigisha hivi. Unajua kuna watu wako na hiyo uwezo, wako na hizo platform. Kwani mayoutuber ni wangapi huku? Wengi. But ona niko na nani? Amary. Rubembe sasa iko kwa map.
Kweli.
Amary. Si rahisi.
Kwa hivyo umesema wewe before umekuwa involved in crime pia wewe.
Si rahisi. Ai, crime lazima tuipitie bda.
Lazima.
Eh?
Yaani mzaliwa hapa.
Unajua mimi, unajua nachukuliaje Amary? Kila kitu mimi take na advantage na disadvantage, kweli, positive na negative.
Ni kweli.
Sasa masaa ya maswali ndio majibu itatuonyesha ka really yenyewe ilifai kuwa hivyo ama ni ujinga. Unajua bado zingine ni ujinga. Mtu ako na ganji anaacha ganji, anaanzia crime, hiyo ni ujinga.
Ni kweli. Jo.
But mtu ana alijipata, huyo anaweza jitetea.
Ni kweli.
Na unajua hii moto kujitoa ni ngumu sana. Unaweza machache na kukembesha.
So ume grow up from
Mimi nimegrow huku. Lakini saa ingine
mapero, mabro.
Toka kuzaliwa.
mapero wako huku.
Wako hii mtaa bado?
Hadi wakisikia sikia oh, lazima wapige penge. Kijana uko fiti?
Uko fiti?
Madhe mimi niko fiti. Lazima tu hiyo uoga hii kuwa. Mamadha lazima mamadha ogope. Juu akisikia risasi imepigwa, asikie nduru, niko na kijana.
Sasa
Na kijana amekaza, yeye ni kijana huku amekaza. Unajua huyu huku kijana amekaza ndio mtu mwenye anaweza appreciate huku.
Iza. So unasema wewe juu umegrow huku na madhe, umesomea huku pia, si ndio? Primary, high school.
Primary nimesomea huku. High school ndio wamejaribu kunisunda sunda, ni high school nimesomea shule mbili.
Shule mbili.
Oh, huku nilikuwa day moja. But nilimaliza.
Ulimaliza.
Hiyo safari ni refu.
Ni refu, ni kweli, lakini kama ulikuwa able kumaliza, sasa wewe nini ilikupush?
Nilimaliza.
Ile.
Wewe
Ilikupush kwa crime juu unajua kama uliweza kumaliza inamaanisha mzazi alikuwa na uwezo wa kulipia fee.
Sasa hiyo si shida fees. Wazazi, unajua wazazi, mzazi ataenda atafute mabasari nini nini in the willing asomeshe mori wake, unaona? Na mzazi tu kuwa hiyo tu upande. Yeye hataki, nasema hapana, na push kijana. Sasa unajua bado wazazi ni different.
Ni kweli.
Ay, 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 ay.
Huko kuna kulima hiyo endelea huko.
Kuja hapa.
Hujatuonyesha hata. Tuonyeshe maeria.
Ilikuwa niwaingize hapa.
Shukrani bana kutukumbusha.
Hizi sasa ndio shamba zetu.
Hizi ni shamba za Mamori wa Kariobangi.
Oh, hizi ni manguruwe.
Hii ni area ya mayouth. Si nimekwambia hizi ni area za mayouth.
Ah, oh, ni vijana ndio wameshikana wakaweka manguruwe. Ah.
Si nimekwambia vijana wako game.
Mm.
Semi finals iko leo.
Ah.
Ndio maana nataka tuharakishe tuende huko.
Eh. Eh.
Leo ni semi final yetu, Creative Hands kichwa. Hiyo ndio home team.
Niliona hiyo digi fulani ya.
Hiyo ndio inatuuzia sera Mukuru kwa Rueben.
Eh.
Creative Hands.
Hala.
Taji lai.
Stula.
Kama tuone manguruwe.
Hivi ni mambo tutawamonyo. Baba.
Kanataka kutoka, tena kuna mpaka dogi. Na hiyo dogi inakaa kuwa hatari.
Ingia kwa ruhu.
Chunga babake. Anguchi.
Mm.
Nini plan B si?
Mm.
Survival. Najua huwezi jua.
Oh, sasa kama hivi zinajua wasee na wameleta food.
Hapa mtaani.
Ni food tunangoja kukula. Sasa hii ndio another way bado vijana ojishikilia.
Eh. Eh.
Sinajua huko ni survival mode.
Eh.
Tuko ghetto, magetoni. Uko najua last time si mko majengo.
Majengo.
Hiyo ni Uptown ghetto.
Uptown Ghetto aje.
Hiyo ni area ya juu.
Eh.
Nadai kuambia ukweli. Hiyo kwa tao huwezi lipa fare. Utalipa fare kweli na uko tao.
Yeah, we live fair.
Huku ni downtown. Downtown ghetto. Sasa huku life bado ina get deeper.
Una get deeper.
Unanipata?
Eh, na kupata.
Ni venye vijana wangu hawayuko, tungekuwa tunacheka kuja.
Eh.
Napenda sana hiyo positive vibe. Vijana wako positive.
Eh, ni kweli.
Nataka vijana wako positive.
Umepigisha huyu jamaa.
Nakuonyesha.
Hii jamaa yangu imefika Rupete.
Eh, wacha leo tuingie maeria.
Ako 4 tu.
Ako tu zote nini?
Ambia ako 4 tu.
Siku zote.
Wacha tuko kwa mama. Ukiwa na amani.
Eh, shughuli ndio hiyo.
Huku rada ni safi, mtu asikusumbue. Bushman. Huku rada ni safi.
Yo.
So unasema
Kama huku ni kuruka mitaro.
Huku mtaro ndio mingi.
Hiyo ghost. Huku lazima ujue kuruka huku.
so usipojua kuruka ndani ya shimo.
Haya. Hai. Na ukijaribu jaribu hivi kusleki sleki ushakuwa mchafu.
Eh.
Mimi tunaona nilikuwa msafi.
Bana jo, disappointment.
Lazima nikae rada. Mtu hawezi sema umetoka huku.
Imagine tu hiyo njumu yako vile umebafuka hivyo umechakala kwa hii mtaro, my guy.
Eh.
Landa.
Disappointment hiyo ni heartbreak.
Ni heartbreak.
Lazima ukanyage na stingo.
Yo. Na tu survive hivyo hivyo, my guy.
Sasa ndio tamu sasa. Kuruka hizo mitaro.
Mm. Sasa ndio utamu ya mtaa.
Hii ndio tamu ya ghetto sasa. Mvua. Siku mvua tunaongelea tu.
Siku ya mvua ni mauano, my guy.
Hata
Eh, huko.
Huko maji inatembea huku.
Ya.
Eh?
ilikuwa ni wapi?
Umedunga needle point sasa.
Huku.
Maji inafika huku juu.
Ilikuwa tupitie kwa mzima.
Hai, unauliza uone watu ni kuinua nainua huku.
Huku
Maji inakuwa imejaa huku
Ngoja.
tunaogeleanga sasa mvua
hata unaogelea.
Oh, hii sasa ni watu mmecreate mitaro.
ikikuja.
Hii sasa ni mtaro inatoa huko hadi huko chini kwa roho.
Kuogelea.
Roho siko ile side nyingine huko.
Ah.
Sasa unaona watu ndio wanajaribu kuinua inua juu. Si unaona unatuma keja huku vile.
Hizi ni keja.
Hizi ni keja za watu hizi wanaishi.
Hizi ni nyumba watu wanaishi.
Hapo. Oh, sasa wamejaribu kuinua oh, juu ya maji.
Hizi ni keja za watu wanaishi. Wanajaribu kuinua tu juu. Sasa maji ikikaa hata utapatana nayo maji.
Umecheki huko?
Unaona?
Eh.
Sasa hapa penye tuko
Huko kote kuliko huko ni kote liko ngati hii side sasa iko natosha na hizo. Unaona ile ni sio line.
Eh, eh.
Sasa hiyo sasa ni unajaribu tunainua tu. Tunaenda tukiinua tu juu, tunaenda tukiinua tu juu.
Eh, eh. Sasa hii ni landia na kuinulia ama ni wewe unajiinulia?
Si ni landi mwenyewe anajiinulia.
Eh.
Anajiinulia. Si mambo inakuwa fiti.
Eh, mambo inakuwa live.
Ghetto hii ndio sasa hii ndio ghetto life sasa.
unaona kuna mtu anaishi hapa na kwa sawa.
Eh.
Anatamka kesho
Ni kweli.
Hata ana wasiwasi.
na furaha kuliko mtu ako kwa mansion.
Ni kweli.
Na kako na positive vibes bado ataendeleza. Bora asijiunge na vitu negative, unaona?
Eh.
Si tunajaribu tu kupunguza hii negativity, unanipata?
Eh. Eh.
Huwezi change kila kitu, si tulipata kukiwa hivyo, unaona?
Wewe change kila kitu.
Eh.
Sasa hakuna venye ati utaniambia tu niko na power ati ya hakuna.
Na kitu naweza waambia watu wa Rube msiogope kujeni.
Kujeni Ruben.
Huko peaceful.
Oh.
Mukuru kwa Rueben.
Kamini, huko mtu asikwambia ati huu, ati ukikaa utafanywa
Hata kama hujui Ruben ni nani,
Eh.
mbaya zi.
Unajuanga Jenga?
Njenga, maina Njenga.
Unajua Jenga ni nani?
Ah ah.
Sasa hiyo ni Mukuru kwa Njenga.
Sasa tuko Mukuru kwa Rueben.
Na watu hudunda sana, tuko Ruben.
Sasa na by the way jina Rube ilitoka wapi?
Ruben sasa Ni msee anaitwa hivyo, bado Jenga ni msee anaitwa hivyo.
Ilikuwa msee ama? Sasa ilikuwa shamba yake.
Sasa huku tunasemanga tu huku life iko tu sawa. Watu wapige shughuli.
Mlizaliwa mkajipata huku.
Sasa utafanya nini? Sasa ni wewe ndio mwenyewe ujikakamue. Ujifanya nini?
Ujiinue.
Ujiinue, unaona? Lakini usiongojee mtu akuinue ati.
Si hata tuliwaambia West yetu tutaijenga huku East. Ila aje utuambie oh.
Na si hatunanga beef.
Ati hata sasa hivi penye tunaenda huko, tunaenda affordable. Huko ni affordable but utapata hatuwezi afford.
Ni kweli, ni kweli.
Unanipata? Na inaitwa affordable.
Singapore.
Unaona?
Na lakini si affordable for
Ndio
Si
real.
maana wanatufanya design mayouth.
affordable na aje na si
Youth alikuwa anakaa hapa, ako na keja yake, ako sawa kweli. Yaliangukia shake nini, akasimamisha shughuli yake. Youth sasa anaacha keja yake, anaenda affordable kweli. Na anaku afford kweli.
The same same huyo youth man ana shughuli.
Ana shughuli, unanipata? Hiyo situation unapea youth nyumba but hakuna shughuli anaweza fanya hadi ya kujisustain kwa hiyo keja kweli.
Anaweza fanya ndio afford hiyo keja, unaona? Sasa unajua noma.
Pea youth shughuli.
Ni kweli. Ni kweli.
Anaweza rudi akipata hiyo kichere anabadilisha area yake. Si ni deeper hii, ulikuwa nani hadi kuendelea, niko na kichele.
Ni kweli.
Chani ya mwisho hapa kibii. Ndio ile mawe, unaona mawe venye zimeanza kuroria. Hii mtaa hii si tena.
Hii mtaa ipatie tu miaka ingine inakaa.
Sasa unajua bado wanatufool juu ya nini? Mayouth wengi kama twende hivi.
Twende twende tuendange tuendange.
Zimeenda hivyo.
Mayouth
Uradi, uradi, uradi.
Maze.
wengi, unapata mayouth wengi sasa wana mahuku wanaenda affordable. Unaona sasa kutetea mtaa itakuwa ngumu.
Lakini hizo
Bana, bana, ni kweli.
Juu wanakaa kwa mawe sasa naona huko amekelea biashara affordable.
affordable kwani kwa affordable ni dongapi?
Sijui ni bob tatu bob nini, kuna shughuli mingi sana zinaendelea hapo.
Lakini msee akiingia kwa toki, si unajua?
Ambapo mi unajua mi bado si fan sana wa hizi vitu za siasa. Naaminia sana mankind hapa ni youth kwa youth.
Hapa ni kam cheki huko atuonyeshe.
Come babangu. Kismat chukua hii kitu.
Bana, uradi siku zote.
Hiyo kitu bado.
Bado.
Hapa ni Emba. By the way, hapa bado ni Emba.
Unaona pale juu?
Hapo kwa Embakasi.
Bado.
Nimekwambia Embakasi South. Watu wajua wanasikizanga East, wanasahau kuna North, kuna West na kuna South. Hii ni Embakasi South.
Huku ni Embakasi South.
Kweli, tuko Embakasi South, Mukuru kwa Rueben, Rubembe, Rube Jeng.
Kwa Rueben.
Kata maneno mingi, tuendelee na safari. Hapana. Uko na kushoaje sasa? Nataka sasa tuende hivi. Kupitishe choche mbili tatu, nikuonyeshe red carpet.
Hapa pia huku pia machachi zimeundwa kwa maploti.
Hii ni church.
Kanisa ni mingi huko.
We sasa nafurahia juu unanikumbusha sisi kama vijana
Kanisa huku ni kibao.
Bana.
tuliamua aje juu makanisa mingi sana zinavuta uradi, zinavuta waheshimiwa. Sisi tunataka tuanzishe kanisa yetu, kanisa ya mayouth.
Ya mayuti.
Mheshimiwa, umekaribishwa kwa kanisa ya vijana kweli, tushare hizo vitu zenye mnashare na kanisa zingine, na tufuate kitu positivity.
Kweli.
Hatutaki mtu ana real life situation, si ndio kanisa hapa bana.
Real life.
Bora kijana wasianzishe kanisa, bora wafuate vitu zenye zinafaa. Unanipata?
Ndivyo hivyo.
Tunakukaribisha mheshimiwa, kanisa ya vijana. Si nimekuambia tunageuza? Tunageuza.
Kuanzia chini kwenda juu.
Sisi hatutaki mtupe, hatuitishi na uzuri. Sisi tukiwa kijana, ukiwa na kura yako, hiyo uko na sauti yako. Sisi hatutaki mambo mingi. Si venye siku itatupata tukiwa aje, tunaenda hivyo hivyo.
Hivyo hivyo kwa station ballot.
Tunaenda kwa station. Na tunabadilisha hapo kuanzia chini.
Hiyo kanisa sasa as in kitu yenye na mshaanza kupangia hiyo story hiyo church ya vijana ama
Tunajua mtu anaweza tuongoza. Church inakaa.
Ni kitu iko. Si ati ni nini,
Church inakuja. Ni venye finance, unanipata?
Finances. Watu ingie hivi maeria.
Alafu inakuja design tofauti.
Hii ni kanisa, ni kanisa.
Haikuji kama kawaida ati kanisa wote tumeweka msalaba pale.
Unaona difference?
Hakuna kwa msalaba.
Unaona difference?
Inakuja kama inakuja
Hii ni kanisa.
Hii ni kanisa?
tofauti, design tu tofauti.
Hii ni kanisa hii.
Kwa hivyo vijana mmesema ni church, lakini si church ya msalaba na manini nini.
Bana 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 vijana.
Ni church design yetu ya Kiafrika, unapata?
Ni kama ya Marastafari.
Tuna appreciate black yo.
Kwa kanisa hapo, bora tushukuru Maulana.
Ni kweli.
God ako.
No?
Culture, unajua mimi bado ni mtu wa culture sana.
Jo bana, walikuwa
Eh.
Sipendi hii kitu yenye hii picture tumeuziwa.
wanatuonyeshanga
Unajua hii picture zote zimekuja na meli.
Eh.
Mimi sitambui meli.
Zimekuja na wazungu.
wanatuonyesha Yesu ni mweupe.
Eh?
Na mimi naamini rangi nyeusi.
Bana jo, si hatutambui hiyo. Pia si tunaweza kuwa.
Unaona hii rangi nyeusi?
Tunaweza kuwa na Yesu wetu, eh?
Hii rangi nyeusi.
Si ndio hivyo
Eh.
Waache kutuchanganya. Waache kutuchanganya.
Sasa huku bado ni
Karioshada. Huko zimewambia ni Rubembe downtown.
Kariobangi.
huku, lakini huku si kama majengo anasema huku ukianika nguo lazima uchunge.
Ay, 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 ay.
Hapa si naona watu hata huku pia watu wanachunga.
Unaelewa, si unapata iko ndivyo hivyo.
Ona nguo imeanikwa.
Eh?
Kuna nguo imeanikwa.
Lazima tukae na kichungi karibu hapo hivyo.
Oh, ukianika pia lazima ukae standby.
Inategemea, si unaona ile ni shuka.
Si unaona? Eh?
Ile ni shuka juu sasa ile hadi mtu atachukua nini. Plain unaona kitu ya maana kweli kwa kamba.
Hadi ukichukua utajishuku na nishuka.
Hii kamba iko plain. Ai, ukiwekea watu plain ya dhao
Lakini kuna vitu
Eh?
inakiwa mzuri.
zinachukulika bado.
Eh.
Si ni dhao.
Eh?
Dhao ikiuzwa hasara ya 500, si kuna mwizi wa nguo amejisaidia.
Ni kweli.
Amefurahia, amepanga, amefunga shughuli.
Eh.
My guy. Wale mabro wetu, chukua mabro wetu, wale mabro wetu
Eh, ni aje?
Bana bana.
hawa. Zote east, fully east.
Lakini sasa
Huku kuna mabro na kuna mabronje.
lakini
Kuna tofauti.
Ni siku zote east.
Lakini juu huku sasa ni mtaa, si unajua mimi najua mtaa watu wanajua nanga, si ndio?
Hata wanajuananga.
Sasa hawa si kama hawa si wanapigana tisa. Si wana mazini mnawajua tu ni kina nani? Ama wajulikanangi?
Ni venye ukiwa nje utaona vitu za nje.
Eh. Mm. Eh.
Na mimi siwezi kujibu vitu za saa 8 usiku.
Eh.
Na mimi niko doze. Change, ni mimi nilijichange.
Eh. Eh, ni kweli.
Kweli, sikuchange rafiki yangu, unanipata?
Eh.
Change ni mtu anajiamulia mwenyewe. Kweli Amari.
Ni kweli.
Sasa mi siwezi sema ati, siwezi kuambia ati hakuna magwangi.
Eh.
Vijana wamekasirika.
Vijana wako njaa.
Kweli, ni venye hatujui.
Eh.
Vijana wako kidale, unajua sisi wa kujiongelelea tunaweza convince otherwise juu utapata mimi wenyewe mimi nilikuwa nimeacha hizo shughuli.
Ni kweli. Eh. Eh, ni kweli.
Imebidi sasa nimeweka trust pande ingine, unanipata?
Eh.
Trust iko pande ya positivity. Hata kaita take long,
Eh.
vitu zitakuwa sawa kweli.
Eh, itakuwa sawa.
Juu bado unapata wase wanapoteza life.
Ni kweli.
Vijana unajua tu neglect kitu yenye unajua itatusaidia.
Huku eh. Eh, eh.
Unanipata?
Huku pia eh.
Unapata shughuli kaa hii.
Eh.
Unadhani watu wangapi watapinga?
Mm.
Unadhani watu wangapi watapinga?
Wako iko
Wakisema ni uso.
Bana
Ati
hawakosi,
bana jo.
mimi ni ati nikuzungushe zungushe shughuli ya udu.
unajua. Eh. Eh, ni kweli.
Bana. Hiyo ndio kitu itakusaidia. Niliambia aje vijana.
Eh, ni kweli.
My guy Mabatini, ule ni mtu mbigi sana ule.
Ni aje?
Mabatini CEO. Wewe my guy behind the scenes siku zote. Kweli, venye nakuambia.
Nasema pia huku vijana pia wamepotea, potea potea, crime imewapoteza.
Vijana wamepotea. Alafu unajua kijana hadai kujikubali.
Eh.
Niambia kijana, aro jikubali kwanza.
Eh.
Tujikubali.
Mm.
Tulijipata. Unaona tunaweza jitetea, tulijipata.
Eh.
Ni kweli tulijipata hapa, but hiyo si mwisho.
Mm.
Tujikubali.
Eh.
Tukijikubali vijana, watu watu wakutusaidia wako. Kuna watu huko, kuna waghetto huko wameshika keshere kabaridi.
Hawakosi, ni kweli. Eh. Eh.
Ile unasemanga kabaridi. Na si ya kupona, ya kabaridi tu, jajamu wa bless.
Eh. Ni kweli.
Wanatafuta watu kaa sisi. Na hawezi kuja hivi kwa ground venye mmekuja kweli.
Kweli.
Bana jo bana.
Ni ile tu kushikanishana shikanishana.
Kwanza kitu kwanza tuna appreciate.
Eh.
Unapata ndugu yangu umefika.
Eh. Eh.
Uko Mukuru kwa Rueben.
Kweli.
Hao wengine wote wenye wataona hivi da watokee.
Eh. Ni kweli.
Watokee Ruben. Talanta ni mingi sana.
Yo.
Kuna watu wengi sana. Wala watu hii wana swim.
Mm. Lakini
Wamchanga kazi, anafurahia maisha kweli.
ni kweli. Ni kweli.
Hadi kuliko wewe CBC unanishow kweli.
Eh, ni
Unajua mimi
Jo bana ni
kweli.
natambua sana talanta.
kweli.
Eh, ni kweli.
Hii shule yo skill.
Eh,
Skill tutaipata tu tukiendelea kugrow, but mimi natambua sana gift yenye God amekupea kweli.
ni kweli. Eh.
Sasa hiyo ndio kitu hufanya wanaona maisha yatakuwa rahisi.
Eh.
Sasa tugotee mayouth.
Mayouth wetu Mukuru kwa Rueben.
Ni aje? Fresh, ni aje charge? Viti.
Amary Daily.
Amary Daily. Ni aje?
Lazima tuinuke map zote.
Aro. Ni aje?
Lazima ndugu zetu. Soma lebo.
Lebo ni Inua Youth.
Umesoma lebo? Wanaweza kuelezea kadhaa. Chukua maoni yao.
Hapa ni Inua Youth. Nasema tu vijana tukae tu kitu moja. Hakuna kuumiza mwingine yani, umeona? Na hii ndio ofisi yetu Inua Youth. Chairman ndio huyu hapa.
Chairman ndio huyo, chairman tuambie kitu.
Maluda mwenyewe siku zote.
Bana, zombo. Mimi tunasema ni vijana tuungane.
Positivity.
Tuwe kitu kimoja. Tuache chuki, si ndio?
Kweli.
Serikali support vijana.
Hivyo tu.
Serikali support tu vijana tu.
Watu support bana, hiyo
Ndio hiyo.
Yeah.
support yao ndo wanatuinua na information.
Support tu kwa serikali itaweza. Taunuana ma youth, ndio?
Lakini information sasa iko kwa kichwa yetu.
Bana.
Bana.
Hatuitishi information, tunajitafutia sisi wenyewe. Nakwambia siku rahisi. Kijana kutoka hapa tos hadi kwa kichwa.
Mpaka juu.
Nataki mchezo.
Wazi. Wazi. Lakini mtaa yenyu nimeona ni amani at least, as in kama naweza kuja na peke yangu ama pia nikikuja peke yangu wanaweza ni
Okay.
Inalingana.
Unajua mimi hapo naweza kuambiaje?
eh eh
Ukikuja peke yako ni shauri yako.
eh
Unanipata?
eh
Si ati unaona watu wameorera. Si kila mtu ako na nia the same.
eh eh
Ni kweli.
Mkora, unajua mkora sahii amedoze ama anapiga vitu zake, anangojea masaa yake.
eh eh masaa ya giza.
Huku unajua venye watu tulianza kureform kweli, tukijitafutia shughuli zetu, hata kama tusapotiwi, unaona crime rate inateremuka.
Eh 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 eh
Wenye wanatufuata wanaona hapana, nakuwa ni ule kijana siku hizi anatembea na makamenje nini nini.
eh eh eh.
Kwa hivyo kuna siri ingi.
Kuna siri ingine.
Unajua watu hawajui, hata si hatujaijua.
Eh.
Kuna maisha ingine rahisi kuliko hiyo kupona.
Ah,
Unajua bado kupona si rahisi, si rahisi.
si rahisi, ni kweli.
Patananga na mtu mtu ameng'aa tu kukuliko, but unataka nini?
Eh.
Tenje yake.
Mm.
Na yeye ni wazile nini? Niangushe nikuangushe. Sasa unajua Amary
Ema.
Siku zombo.
Daily kwa map siku zote wanakunau.
Mm.
Si ati nini nani
Umesema lazima unapatana na msee ni mbigi kuliko, lakini una force na yeye hivyo hivyo.
ai, si tuko hivyo wawili.
Ni vivyo hivyo.
Unajua huku kwanza unaona mtu ako na kamwili kadogo, lakini watu wamejenga but wanamsua hapo.
Eh. Eh.
Sasa unakuwa tu na caution, unaona huyu jamaa kuna kitu behind the scene.
Sasa hii ni side gani? Hii yote bado ni kwa Rube.
Hii ni Rube ni kubwa,
Hiyo ndio ni Rube.
Eh? Eh, Rube nani?
Rube ni kubwa. Bado
hatuwezi
Bado.
hatujaenda disco.
malo.
Huku tuko ghetto downtown.
Sasa tunaenda red carpet ground yetu.
Ah, tuende basi hiyo. Eh.
Hata kama hatuwezi kosa mayuta hapo, hata kama wanatusupport.
Eh.
Hata kama sasa najua first half itatukosa, tutafika second half.
Eh.
But ndio ini the road to the red carpet.
Ah, hii ndio road to red carpet kwa Ruben.
Mukuru kwa Rueben. Hii ni kadho.
Kadho kanisa fulani hapa ya Catholic.
Kadho alishika hapo.
Hapo unaweza elezewa direction hapo.
Alafu
Eh.
Pole zote.
mosque iko pale.
Eh, lakini huku si kama unajua majengo nimeona mosque ni nyingi tofauti na huku, huku church ni kibao, si ndio? Eh.
Mosque nayo iko pale kwa ile jengine. Watu wanashika shika dini.
Eh, lakini kanisa kwa maploti nazo ni kibao.
Kanisa zimejaa. Ni saa tu.
Kanisa ni mingi.
Ingekuwa ni Sunday.
Eh.
Tumepita hadi choche ukaona kuna kanisa hapo hivyo Korosho.
Unapatanga kwa nyumba za watu hazina stima, but ni makanisa.
Eh.
Ai, ziko kazi. Si unajua ni biashara ndugu yangu, hatuwezi fichana.
Eh, ni kweli.
Bana.
Watu wakae tu na rada.
Ni kweli bana vile inafaa.
Unajua ni venye watu ama bombe
Eh.
huku wana information na hiyo ndo avoid vijana wa ghetto waishi waipate.
Eh.
Ndio unaona wao tu nyuma vitu za maana, ma training, malini, unapata youth kijana ako 15 years.
Eh, ni kweli. Eh. Mm.
Unajua huku kijana mwanaume tunamwanzishia miaka yenye anaweza zalisha kweli.
Ni kweli.
Youth akishajua anaweza zalisha, Na mams akishakuwa anaweza zaa, au watu wa bigi.
Eh.
Wakicheza ile mchezo mtoi anakaa.
Eh.
Na mtoi akikaa hapo ndo unajua life ni nini kweli.
Kweli.
Hapo ndo ile pressure inakaa. Unajua sisi hatuogopangi hata maadvice ya mapero hatusikiangi.
Eh.
Hatusikiangi wazazi sisi.
Bana bana jo.
Sisi ni vichwa ngumu. Si hatusikiangi wazazi.
Bana.
Unataka tu kichwa ngumu yetu tuna fuck up, tunadunda juu wazazi ni wetu.
Eh.
Ndio hiyo hope.
Wanatushikilia venye watushikilie.
Usahau kuongelea hope my guy.
Kweli.
Eh.
Na turais tena bado tublande kweli.
Eh.
Na ikifika tu umekuja umejuana na mams.
Eh.
Maisha yanageuka. Hii ni hope.
Hii hope nini eh?
Bana, na unaona hadi saa zingine tunakuwaga
Hii nini?
Hope worldwide.
hopeless.
Hope Worldwide nini?
Tuko na hope huku.
Hope worldwide.
Ni kanisa ama ni children's home ama ni nini?
Hope, hope.
Hii saa zingine hiyo empower ladies.
Ni kitu global eh.
Oh.
Ladies sana sana.
Mm.
Unaona huku hatuna mahali pa kuempower men.
Eh.
Sana sana tu empower ladies.
Si ndo tu empowerment.
Mm.
Kweli masculinity
Kweli.
Kweli.
hajaingia huko, haja shake ma femininity.
Mm.
But tunaweza wa shake sisi, si hatuwatambui hiyo pande sisi.
Ni kweli.
Hii ni ngozi nyeusi.
Eh.
Ngozi imekasirika si rahisi. Tunajifightia kwanza, wengine wafuate.
Ni vile inafaa.
Kichwa. Mwanaume ndi kichwa.
Unapata
Ile familia bila kichwa si familia.
Mm.
Sawa.
Mm.
wengine wanafuata.
Ule mams bila mwanaume, hiyo si familia kweli.
Bana bana.
Hiyo ni kitu hata haiwezi elezeka. Sisi tunataka ule mwanaume.
Eh.
Mwanaume asimame, tuchukue nje ingine yenye wanaogopa tuchukue kweli.
Kweli.
Tusubiri tu subira na tuache mambo mingi.
Mm.
Pressure na tuulia mayut. Pressure na tuulia mayut.
Jo.
Mm.
Na hiyo ni kitu hatudai. Tunataka kijana alive. Kijana wewe ishi.
Eh.
Kijana hesabu bana masiku zake.
Eh.
Na ile familia itabambika baadaye.
Ni kweli.
Lazima userve ndo ulead. Kweli.
Eh.
Lazima userve, huwezi kuja ulead watu tu hivyo.
Na hujaserve.
Lazima userve.
Lazima userve kwanza.
Kweli. Twende hivi.
Twende.
Ndio hii red carpet. Watu walikuwa wanataka hadi kugrab hadi hii red carpet bana. Sasa hii hadi watu wangekuwa wanachezea wapi?
Eh.
Hii ilikuwa igrabiwe hii.
Mukuru kwa Rueben kwa red carpet.
Hii ilikuwa saa nani alikuwa anataka kugrab?
Wananchi tu wa kawaida tu watu walikuwa wamejenga hadi miti hapo katikati.
Hapa.
Future ya watoi, cheki watoi
Sasa hapa tuko Rubembe uptown.
Mm. Ah, hapa uptown eh.
Tunaona tumetoka Kariobangi.
Eh.
Kariobangi ni Rubembe downtown.
Eh.
Huku kuna maendeleo kiasi. Ndio maana maendeleo iko hapa, tutakupeleka hadi maendeleo.
Huku ndio saa 4 shughuli zinarun. Unajua Kariobangi shughuli zinafunga saa 4. Saa 4 ni scarcity, watu kuonekana kwa atmosphere ni ngumu.
Ni kiasi, ni kweli.
Bora ukuwe hauna, labda ukuwe hauna kitu kweli.
Hii ni tunaona saa mtaa ama
Ni game tu ya kawaida tu ka
Labda
kwa friendly.
friendly hapo.
ama kaligi kaendelea.
Watu wanajuana hapo.
Wewe tuko live kweli, twende hivi.
Tujazoea kameji sana huku.
Eh, kweli.
Hii ni uwanja kubwa yuja.
Jare.
Jare.
Bana.
Stula.
Ni aje?
Poa sana.
Tunachezesha mtaa.
Chonjo.
Walusa nawaambia timu iko Far East, lakini lazima mtaingie
Area.
Bana.
kwa map. Lazima tuingie kwa red carpet, kwa red carpet.
Ni aje ji?
Ubie.
Ndio hiyo ankali, wewe ndio ulikuwa tupige shughuli na
Ah, ni aje? Fiti kabisa, ni aje?
ndio huyu kwa hapa.
Mko bie.
Fresh kabisa.
Yaani mambo yetu.
Fiti.
Ndio hati yetu.
Ni aje?
Ukiguza hapo umeguza Rube.
Eh?
Ukiguza hapo umetuguza.
Hii ndio roho ya Rube.
Hii ndio hati yetu.
Fiti.
Mana east side.
Ni aje ji?
Safi safi.
Fresh.
Karo.
Wacha.
Mko bie.
Fresh, unasemaje?
Mimi niko fresh, niko chill.
Tuambie kitu.
Mimi sina mambo jo.
Eh?
Huku ni kutulia, huku hakuna noma.
Eh?
Ama kumanoma.
Twende tembee. Kwani niko na ndugu yangu hapa, rada utamuka ndugu yangu.
Eh.
Kweli, twende hivi. Acha tunaenda hadi affordable, hata kama hatuwezi afford.
Halo.
Tuenda, lazima tuingie kwa map.
Peleke Singapore.
Lazima tu, hapana, naku Singapore map.
Kweli? Kwa map. Si tunaweza. Si tunaweza. Wenye wanaona hatuwezi. Tutawawezesha. Twende hivi. Nataka nikupitisha kale kachee.
Nimeona huku pia salamu zenyu ni tatu tatu eh? Mko na salamu, mko na design yenu eh?
Kuna madesign za huku fulani fulani noma.
Ile ni chea. Chea man, twende mgote uchea.
Ni aje?
Acha tukaanze kugotea. Hii ofisi kubwa.
Imeshafungwa na ndani eh?
Hii ofisi kubwa. Chea man. Ai. Lazima tuambie kitu.
Yeah.
Mmetembea.
Tumetembea mtaa yenu.
Bana jo bana.
Karibu bana.
Chea.
Kofiti
Bana jo niko bie nashukuru bana.
kabisa. Kweli. Semaje kiongozi?
Niko poa, niko poa.
Kabisa.
Tumeingia mtaa yenu leo, tunataka tuone mtaa yenu inakaaje, amani.
Kweli. Hii ndio mtaa yetu, hii ni ofisi yetu moja unaona. Ni chairman tufanya naye kazi, ni wa group ingine inatoka ile side. Lakini juu ya peace na unity na development unajua zinaambatana.
Umoja, kweli kabisa.
So ndio unaona amewapandisha hapa juu.
Muhimu.
Huku ni amani, yani ni umoja, unity.
Huku tu ni peace na development ya vijana tu ndio
Kwambia vijana
Kweli.
tunadai.
focus na vijana.
Alafu pia talent pia si unaona pia tunaleta.
Talent pia ina grow.
Pia ni vijana wa mtaa. Pia tuna keep busy pia ndio wasilete ma violence violence na pia kujiunga, si unaelewa?
Ni kweli, ni kweli. Na ma crime ni nini?
Kweli.
Tunakwambia tuko Rubembe Uptown. Nataka tupitie hii choche. Tufikie hapo dajo tuvuke sasa nikupeleke affordable.
Lakini huku mkikula vitu zenyu hakuna mtu anawasumbuanga ama pia huku watu bambwa?
Huku lakini si unajua kuna kitu inaitwa tango.
Tusumbuliwa kuongea ukweli huku tunasumbuliwa ngwa mbaya na mabisi.
Lakini si unajua lazima watu walipe.
Kweli?
Huku hadi ni bahati hatujapatana nao, wangekuwa washatutazua.
Kweli?
Ai, wanatuingia hadi kwa pori
Bure tu.
Lazima ulipe, unaona hapo?
kimangoto.
Si hapo lazima achukue tango yake.
Kwa hivyo hata sasa hivi wakitupata hivi tunapiga lap anaweza tusimamisha.
Akikuja hapo anatia hapana.
Ai.
Ha?
Anasimamisha kwa nini? Mimi hiyo ni kitu hapana, siwezi kubali kitu kaa hiyo. Unajua sisi tunapiga shughuli yetu filming hapo ni free world. Hizi ni public area. Kuna kitu hapa tunaenda enda ati nini.
Lakini akikupata ukiwa solo hivi una
Watu dhulumu. Watu dhulumu, manjaka watu dhulumu huku.
Unajua kuna wenye wanatujua. Ndio wanadhulumu, but unajua kuna unadhulumiwa kulingana na venye uko kweli.
venye unakaa na venye pia anakucheki unakaa kaa.
Venye unakaa. Kuna njege bado anakujua, mimi bado kuna manjege tu wananijua. Unajua shughuli na run. Sasa vitu zinakuwa ni ngumu sana kweli.
Kweli.
Unaekelea kitu sijadu bado inakuwa hapana. Siwezi kubali. Na ndio maana nakwambia unity ni kitu ya maana. Vijana wakishikana, hawa watu watatupimisia. Hawa watu unajua wanapiganga hesabu wanaona huyu jamaa juu. Huyu jamaa ana information. Ana lack information. Acha ni mdhulumu. Lakini kijana tufunzane tupelekane na dada information. Na inatushikane. Hakuna kitu kingine. Ndio kitu waogopa. Vijana wakipata information wakiungana. Yaani kitu yenye watu fight mbaya sana. Lakini my youth this time nakwambia, this time hataki mambo mingi. This time sisi tunataka kunyakua, tunataka Kenya ni yetu, ikuje kwetu.
Sasa
Hawa watu tumewaaminia but nikaa tunaendelea kuwanonesha.
Vile inafaa.
Sisi tunataka yetu ikuje tusaidie sisi. Tujue wale vijana uliendanga hivi walifaulu. Hiyo ndio furaha yetu. Kweli.
Na nikuulize, hizi keja kama hizi huku average cost zinakuwa kama ngapi? Average rent yani.
Huko Bob 15.
Bob 15. Hizi ni hizi za aluminium.
Na nyumba ya Bob.
Kuna hadi nyumba ya Bob?
Na nyumba ya Bob. Kuna nyumba hadi ya bure.
Na iko na nyumba ya bure aje?
Si unaingia tu unakaa na unakasirika.
Kwanza kwenye tumekaa huko kuangalia huko. Mtu anaweza jirusha hapo na
Nyumba ya bure? Eh?
Si unaingia tu kwa nyumba na unakasirikia landlord.
dozi. Si una si bora malazi.
Eh?
Unajiekelea hapo tu bwana.
Unaweka sura mbaya, unakunja tu sura. Design landlord
Yo.
Landlord hawezi kugeuzia.
hata ai, unaambia nipeleke kwa Onjivo. Si unaona kesi ya nyumba si kesi ya police station.
Ni ya chief.
Ni ya chief, nipeleke kwa chief. Salipa keja, na ni venye sina kweli.
Kweli.
Sina do, nifanye nini? Nikunyonge nikuje nikulipe tena nyumba.
Sasa inakuwa tena hapana, sisi tunataka kupunguza punguza ugwangi. Hatuwezi maliza ugwangi. Ugwangi inapunguzwa. Ugwangi haiwezi isha.
Haiwezi isha.
Kwani society utaita society bila magwangi?
Bana bana, haifai kuwa ati mimi sina na bado ati sina.
Magwangi lazima pia wapige shughuli zao, jinga wa survive kweli. Si ati juu tumebadilika, ati Rube imebadilika.
Unaona?
Bado kuna wasee.
Jo
Kuna mtu amechemka saa hii huwezi mwambia.
jo bana.
Kweli atakutana na wewe tu akugeuze tu mboga, unaona? Na apige shughuli yake siku iko sawa, unaona?
Hizi ni mambo ziukua bado watu waumia huku bado.
Watu wanaumia.
Lakini imepungua, si kama kitambo.
Watu wanaumia.
Kiasi tu mbili tatu.
Kupungua naweza sema imepungua. Juu mtu kama mimi sasa siwezi kuelezea nini inaendelea, unanipata? Vitu naji associate nayo ni vitu different kweli. But back then ndio maana mimi ungenipata kweli.
Jo bana ndio.
Nilikuwa naogopa vitu kaa hizi.
Oh, ulikuwa unaogopa kamera? Ulikuwa unaingia scene?
Unaona hii kuna vijana huko tumewaacha, vijana wapendi kamera. Na nikaa vijana, na nikaa game imeisha.
Oh. Oh, wapendi kamera juu na
Nikaa mechi imeisha, but wale vijana wetu red carpet
Kamenje ina block cover bana kidesign unapata.
Oh.
nashukunikani tumepigwa kweli.
Kwa nini?
Juu si hao ni mayouth wetu, kuna wengine wenye walikuwa wameenda game.
Oh, umeingia hivi.
Wameoreria ngori. Hata kama dai kunionyesha ameshikishika ni kama tumepigwa, lakini sawa tu.
Sasa huku ndio tunaenda kwenda affordable.
Ndio hiyo. Affordable iko pale juu. Tunaenda tu pole pole, lazima tufike. Lazima nikukembesha tu hii ghetto venye iko. Tufike hadi huko kwa hizo affordable zao huko.
Lakini sasa machuom kama hizo pale umepitia huko magizani, wewe huwezi potea ama umeshazikram, ushazijua, umepita.
Sasa unajua mimi nilizaliwa huku.
Hmm?
Mimi kitu ya kwanza nilijipata huku.
So tunazijuanga usiku na mchana.
Unaona? Nilijipata huku. Ni maneno ya moshadha. Hiyo labda nifuate tu familia sasa kweli na mastori.
Lakini unajua huku sana.
Kwenye ni pale pale. Mi sasa nilizaliwa huku. Wazazi wamekaa hapo wameng'ang'ana nikiwa tu huku. Mimi najua tu Nairobi, Mukuru kwa Rueben. Juu nilizaliwa hapa na nikagrow hapa.
Na wewe hujai as in umegrow hivyo, hujatamani as in kuhama hii mtaa?
Kwa mtaa.
Tutamani, lakini sasa hiyo tamaa ndio tuondoa kwanza.
Nani hajaitaka kwa mtaa?
Tutaka kwanza kujikubali vile tuko. Kaa hiyo itakuja, itakuja inshallah kwa
Unajua mimi husema aje? Mimi
Inshallah.
majaliwa Mwenyezi Mungu.
husema aje? Kwa mtaa ndio. Mtaa tuna majuu. Bado surrounding na hii surrounding kuna vitu huwezi fanya kweli.
Kweli.
Kuna vitu haziko, juu unapata ukienda ma places za watu wanajiweza, hawakosi vitu kaa kuna ka studio hapo kwa watu wana act, unanipata? Kuna ka studio watu wana act. Pita bda, kuna watu wana act. Kweli, wa mabombe watu wana act wanajifunza funza, kuna ma audition. But place kaa huku unapata wanajima vitu kaa hizo. Vitu rahisi. Naona nilikuwa nakwambia talanta. Talanta wote nyima sana talanta zetu. Juu najua hiyo tutakama visible. Huku ndio kuna maactor, ma real actors, kweli.
Ni kweli.
Huku ndio kuna ma real movies, kweli. Vijana huku wanapiga matako nini nini ni ma real kweli.
Vitu ziko.
Wado tu kuchange. My guy, hao ni vijana wetu. Siku zote. Acha nikuje, niko kazi, si ndio? Nakaa. Kweli, yani wachache. Unanipata? Watu hawako ready kuchange ma real actor. Wapunguze.
Kwa hivyo umesema unaweza tamani kuhama lakini kwanza
Focus na positivity. Mi si ati naweza tamani kuhama. Juu hata kitu yenye itanitoa huku si ni do. Ni ganji. Na hii ganji napata naipeleka wapi mwisho wa siku? Unanipata? Ndasahau hii maisha ya huku. Bazenga. Siwezi sahau hii maisha ya huku.
Siku zote.
Unaona? Najua kuna watu bado wako huku. Unaona? Na kuna mtu mwenye anaweza wabongea. Unajua mimi na appreciate juu umekuja kutusikiza.
Ni kweli, ni kweli. Bana bana jo.
Si tu teta tunashindwa nani anatusikiza.
Kweli.
Hawezi tusikiza juu anajua tunaongelea kitu ya maana sana, unanipata? Sasa the moment umekuja huku ati unanisikiza naitema.
Ni kweli.
Wapate tu information pia, si tunasema nini. Sisi kama Mukuru kwa Rueben Focus yetu ni gani? Mimi ni mmoja, mimi ni CD ya Mukuru kweli. Unaona huku penye kuko busy. Ndio maana nakwambia huku ni Uptown Rubembe.
Okay.
Umetoka downtown Rubembe. Huko kwenye shada. Huku sasa tuko Uptown Rubembe. Huku ni busy, huku ndio hata watu walale ni ngumu.
Huku ni busy. Ah, huku watu walali ni 24 hour, 24 hour economy.
Unaona ni stage. Unaona? Hii ni stage ya
Huku wase wengi wenye wanaoishi huku wanawako wapi?
huku.
Eh?
Watu unajua pesa, watu huendea pesa mbali sana. Penye pesa inajipa na unapata maduanzi wengi wanaiendea.
Ama indasi iko karibu hapa.
Kweli. Inda iko huko juu, simepita inda pale juu.
Wase wengi wanawaki inda pia lakini huko.
Ni industrial area. Si unaona hizi ni ma industry tu tunaziboda.
Oh, hizi ni ma industries zote.
Zingine zinafaa zinacheza kweli juu wanatuachia mahewa chafu. Na tunapata vitu kaa hizo watu wengi hawajui.
Kweli. Hawajui, unajua?
Sasa unapata tu hali imedorora tu hivyo. Unajua information ndio power. Kama tuana information tunaendelea tu kudhulumiwa, unanipata? Na sisi tunajaribu kuitisha hiyo information, wajaribu kuitisha hiyo training, kweli.
Kweli.
Vijana wajaribu kufunguka macho, unanipata? Wana kitu kaa hii si kitu ya ujinga. Hii ni kitu maija, hii ni kitu yenye taishi, unanipata? Hii ni kitu yenye itaonekana na kitu mtu atapata information itamsaidia, itamboost, unanipata? Yeah, na moretu wa mtaa. Ni machaji wetu. Mtu ni msanii, mtu anafaa hata akitokea hapa na roga vitu zake, unanipata? Watu wapata kitu kaa hiyo, hizo ni vitu zenye watu maliza, wanaua.
Kabisa.
Wanaua hiyo mentality. Unapata ndio mtu atoke, si rahisi.
Alafu hii mtaa yenyu mayouth sijaona kama mnatambua sana machain. Sijaona huku mayouth kama wanapiga machain na mambling.
Wacheni. Mambling. Mambling. Nakwambia mayouth wameenda kuroria.
Eh?
Sinakwambia mayouth wameenda kuroria.
Hawako area.
Mayouth wako area. Mayouth walienda game. Kweli.
Kweli.
Na ndio sasa unajua hata wenye wanakuja sahii mapema. Ni wenye mtu ako na shughuli yake ingine, wanipata. Wengine wameenda wameshika shika shughuli zingine kweli. Warudi mtaa masaa ingine, unaona? Na tungewapata tungefurahia.
Tunaingia hivi eh?
Twende hivi.
Huku sasa ni kwenda wapi huku?
Tunaenda affordable.
Oh, affordable. Hii ndio njia. Hii ndio main.
Unaona ofisi za chuma ndio hizi. Huku chuma ni asset.
Mchembo tu chemba, watu chemba huko.
Huku vijana wengi wanatambua bado chuma. Chuma inalisha watu kadhaa sana, unaona?
Unasema huku ukiacha chuma nje mtaa tena.
Inachembwa.
Eh?
Chuma si unajua chuma ni bei.
Inachembwa. Na huwezi kuja kusema ati chuma sijui nini nini. Chuma ni mtu, ni uradi ya mtu alichukua, alivuruta aka.
Sasa
Basi umeona tu mayuto wako mtaa. Wanajaribu kutengeneza kanisa. Umeelewa kanisa?
Nimeelewa kanisa.
Bas, labda kanisa labda itatusaidia kivingine.
unaona nimekwambia naku kureform bila form.
Acha.
Vijana wana reform ukiwaletea form. Vijana wamechoka na advice. Vijana waletee shughuli, wapige shughuli ndio tuongelee advice kweli.
Jo.
Vijana hatuwezi kula advice.
Kweli.
Wasi tu advice kama kuna kitu tutatupea tufanye. Sasa sisi tunakuambia shughuli ni idle.
Watu wamesoma, watu wamesoma.
Kweli. Idle na advice inaingiliana wapi? Tupee kazi, tukikuralishia kazi, utasema tumeraza, hiyo inakubalika. Na wewe sasa unatupea advice, kaa tu kusikiza za wazazi.
Hii mtaa yenyu wasi wengi walikuwa wametambua Raila ama?
Unajua Raila,
Rao siku zote.
Unajua nakutajia Joe ya nini?
Hadi saa hii.
Wewe kwangu ni living legend, unanipata?
Jo.
Mimi nikigrow nilimpata kwa mboka, anasukuma kazi. Na naona yeye huyu jamaa kitu ananiuzia. Aniuzii do, kuna kitu anajaribu kunionyesha, unanipata? Kuna kitu ananionyesha nafaa ni stand for something, unanipata? Yule mtu wa maana sana na shughuli zake zimekuwa strong, unanipata?
Jo bana.
Sika shughuli hizi tunasikia saa hii.
Kwa hivyo time ya maandamano pia huku kulikuwa kuna kaanga aje by the way? Hiyo time ya time za Raila alikuwa anasema tutokee maandamano.
Huku kuko kume.
Huku kulikuwa na maandamano?
Unajua kuna mambo imechange kiasi.
Hai,
Huku kukwaga kumetulia. Lakini lazima
Kwa hivyo vijana walikuwa wanatokea.
tuwakilishe. Watu lazima watokee.
vijana alikuwa anatokea.
Unajua kitambo kulikuwaga na kale katabia ati wa Kikuyu Hawatambui Rao, unaona?
Vijana lazima atokee.
Eh.
Lakini siku hizi mambo imechange juu muyut ni muyuti, ajui ni Mkikuyu ama ni Mjaluo ama nini, unaona?
Eh. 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 Eh.
Sasa kuna wakati kitu kalichange kiasi, tuna appreciate juu ni BA.
Mm. Eh.
Rao unajua alianzisha kitu
Huyu morio wetu, morio wa mtaa.
Eh.
siku zote.
Siku zote.
Rao alianzisha kitu yenyewe hata sijui
Eh.
Jabaration, jabaration, jaba nation.
kama kuna mtu mwingine ataianzisha.
Eh.
Hii strike ilianza na Rao, strike
Akemeshe
Eh.
zote hadi ya mayut ilianza na Rao.
Eh.
Hapo ndio tulijua wenyewe tunaweza tokea na
Tujisimamie, ni kweli.
una get?
Eh.
Kwa hivyo siku zote Mukuru kwa Rueben tunatambua Rao siku zote.
Hakuna ati mambo sijui ni msapere ama
living
Hakuna
nini.
legend.
upingamizi hapo.
Eh.
Huyu ni living legend.
Hapa hatujuani ati sijui Mkikuyu,
Hizo
Eh.
Mjaluo sijui.
zingine mwenye
Hata hadi sijui.
Eh.
tukumpata, hizo ni story.
Eh, we ni
Hatujui.
Si mwenye tumempata ni
kimoja tu yani, si ni kimoja.
Mayut.
Raila, unanipata?
Youth ni youth, na ndio maana umeona group mingi zimeandikwa hapo hivyo youth.
Lifetime yangu mtu nimempata, my living legend ni Rao, kweli.
Mm.
Joey siku zote. Hizo zingine ni story, hizo zingine si kuwa.
Eh.
Lakini kwa wakati wangu, mimi living legend wangu ni Raila siku zote.
Eh. Raila. Ah, tuendelee, tuendelee.
Bana, hapa sasa, hapa tuko affordable.
Sasa hii ndio affordable. Eh. Eh.
Mukuru Estate.
Hii Mukuru Estate mmekuwa mkiuzia woga, Mukuru Estate ndio hii.
Eh. Unajua kuna watu waamini hii place ina exist.
Hawaamini na ndio hii vitu zina run.
Iko.
Eh.
Serikali iko na do, ndio hii pesa.
Eh.
Ndio hii shughuli ya mayouth. Wenye tunajiuliza hatuna shughuli, na hizi shughuli zetu, si unaona vitu zina run.
Mm.
Hii ni ground imetulea. Hii ni ground nikiwa mless nilikuwa nacheza ball hapa ndani, lakini si unaona sasa imebadilika.
Eh.
Sasa imekuwa affordable but mimi siwezi afford, unanipata?
Eh, nini ili happen?
Sasa ndio hizi sasa
Eh, nini ili happen? Hapa ndio mlikuwa mnacheza, ilikuwa grao ya gava.
ilikuwa ground bigi, unajua ni ma network connections zilikuwa zimejanga huku.
Eh.
Sasa unaona something kitu kaa network hivi, kuongea ongea, but si hatukuwa kukuwa na hizi madimanga mingi shughuli, unanipata?
Eh. Eh. Eh.
Ilikuwa kitu na nature talent kweli.
Kweli.
Vijana tulikuwa tunakutananga huko tukiwa less, tunacheza, tunakuwa pamoja, unaona? Hiyo unity inakuja inaingilia, but sasa si unaona ilibadilishwa.
Mm.
Serikali waka take over, wakatuletea hii mradi yao,
Eh.
Bana.
ambapo si unaona ndio hii inaendelea.
Mm.
Wanafanya shughuli yao, wanajua kwa nini.
Lakini kitu ingine ya kusikitisha ni ati hizi nyumba si zimejengwa, zimeundwa.
Eh. Eh.
Mimi sijaona hata mtu mmoja wa mtaa yetu ati amekuja hapa akapata akakuwa employed, unaona?
Eh. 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 Eh.
Hizi nyumba zinakuja zinajengwa na watu hadi hatujui.
Kweli si wasa.
Kutoka engineer hadi chini. Mimi sijaiona mtu najua hapa. Na umeona tuko idle huko chini. Wewe si umejionea.
Eh.
Ndio maana mimi yenyewe kivyangu mimi nasema mimi naona it makes sense.
Mm.
Yenyewe hizi nyumba.
Wanatuuzia idea kweli.
Mm.
Na idea tu wanatuuzia, but hizi vitu zote kuna kitu behind the scene.
Bana jo.
Na si hataki kuchunguza juu kweli.
Eh. Mm.
Tunataka tumalizane na chini, tukikuja juu kabaridi,
Kweli bana.
Mm.
tunapanda hivyo tukijua rada ni gani kweli.
Mm. Time ya kulaunch mlikuja nyinyi?
Time ya clutch tulikuwa hapa.
Tulikuwa huku, sisi ndio wenye huku.
Eh.
Tulikuwa huko mbaya sana.
Tunakubali tu lakini
Eh.
Lakini Rube.
yenyewe kabaridi kuna vile yenyewe tunadhulumiwa tu.
Unaona kwa news wali display ati Mukuru kwa Njenga.
Eh.
Lakini hii ni Rube, hii ni Mukuru kwa Rueben.
Mukuru kwa Rueben.
Au huku si kwa Njenga, kwa Njenga niko chini.
Kwa Njenga ni huko.
Basi umeona hata hatujapanda gari kuja hapa.
Kwa Njenga ni
Eh.
Ni mahali tu pa kutembea.
huko.
Kwa hivyo inafaa kuwa Mukuru kwa Rueben.
Huko ni Mukuru kwa Rueben, unanipata?
Mukuru kwa Rueben.
Eh.
Mukuru kwa Rueben Estate.
Ambapo waache kutuficha kwa map.
Mm.
Si tuko.
Na huko kwa Njenga pia kuna affordable zingine zina come up ama hakuna?
Ndio, si kuna penye kuna gongo affordable zinawekelewa.
Eh.
Unajua hizi ni vitu zinawekelewa kazi.
Mm.
Ile serikali ile kitu wanatuuzia saa hii.
Na hiyo time kulikuwa na allegations. Sijui kama ni ukweli, juu nyinyi ndio mnasema mlikuja kulaunch. Kulikuwa na allegations, walikuwa wanasema ati vijana walikuwa wamelipwa kuja kulaunch.
Ai.
Si unajua ni pesa.
Ni ukweli?
System ya saini do.
Pesa hapa ndio yuongea juu wenyewe ukiambiwa unakuja hapo upige tu kelele upewe umoja na yenyewe hakuna kazi.
System ya saini do.
Wewe umeona hakuna kazi.
Eh.
System ya saini do.
Ukiambiwa ukuja upige kelele hapo upewe hata kama ni thao ama 500 wewe uende
Kwa hivyo ni allegations ama ni story iko? Unajua pia
Ni mambo ziko, ni mambo ziko.
nyinyi mli experience ama ulisikia kwa mzee?
Juu mimi yenyewe mimi personally mi ningepiga kelele mi nipewe hiyo Nilipiga
Eh. Eh.
Serikali ndio ina run team.
kelele, nilitoa maneno yenye haifai kwa mdomo yangu ndio nipate riziki.
But
Serikali ndio ina run teams.
Ambapo ukiona hadi youth wakiongea, wanajua youth wanaongelea nini, wanajua youth wanataka nini kweli.
Eh. Eh. Eh.
Na ndio maana tunataka kuchange.
Sasa wewe ukikuja ongelea kitu ya maana, unakuwa target, unanipata kuelezea aje.
Eh. Eh.
Sasa hii tumekuja kwa hii Mukuru hii affordable, tumeingia.
Eh. Lakini naona ziko full, wase washajaa ndani.
Watu wako.
Kuna wenye wameingia
Na ni bigi.
Hata kuna wenye washahesabiwa wanaongojea ile malizio waingie.
Kwani ni block ngapi?
Ni mingi, ni mingi, ni mingi,
Juu ni nyingi sana eh? Eh?
block kadhaa mbili
ni mingi. Unaona?
Eh.
Ambapo pale chini hiyo ghetto yetu Mukuru kwa Rueben inafaa tunahofia, unaona?
Eh. Eh.
Juu jamaa si unaona vitu zinaendelea kujengwa.
Eh.
Ambapo hatujui anaweza kuja pale kesho waseme hatutaki hapo.
Eh.
bana jo, na hizo ni mambo zinafanyika.
Na viongozi wetu kadhaa sasa unapata wamehamia hapa.
Mm.
Sasa ile power ya kupigania pale chini si unaona itakuwa chini.
Eh.
Ataona mimi nishahamisha familia hapa.
New Mukuru. Sasa ni Mukuru housing hapo andika.
Estate.
Mimi Mukuru House ndio hii.
Estate.
Watembeshe hapo.
Lakini huko hawezi, huko hakuna kuingia, si unaona?
Tuko affordable. Huko sawa.
Ni aje?
Kwa
Sasa huku lazima ukiingia useme unaenda wapi, si ndio? Kweli.
Oh,
Nasema kuna maboys.
huku ni home.
Mm?
Maswali mingi.
Bana jo,
Huku unaingianga tu na eh.
Maswali mingi ni ya polisi. Si unaona huku tumeingia tu hivyo.
Eh.
Maswali mingi ni ya polisi. Si tunaingia hii ni public area.
Eh.
Na lazima tu tupate tu hata public view. Mwenye atatokea tunaweza muuliza venye kuko.
Sasa
But tuko Mukuru affordable.
Affordable house.
Hapa ndo mliona tukilaunchiwa ma fireworks nini nini.
Eh, na ni bigi na ni nyingi.
Tukibishana ilikuwa huku ni bigi sana.
Kwani hii ni shamba kiasi gani juu?
Ni bigi. Sinakwambia ilikuwa ni shamba kubwa.
Hii place ni kubwa, umeona?
Ilikuwa grao yetu.
Huku wanajenga huko mwisho wanajenga.
Na bado
Hii ndio ilikuwa ground ya ball mkiwa watoi.
ilikuwa grao ya ball.
inaweza kuwa imefika hadi ekari hata ngapi.
Ilikuwa inabeba timu kadhaa sana.
Experience yako as in growing up huku imekuwaje by the way so far? Unaweza sema aje experience yako?
Mimi nikigrow up, hii land yenyewe haikuwa useful hivyo, unanipata?
Mm. Eh.
Kitu ya maana ningesema ilikuwa nafanya ni kunini nini talent kweli.
Mm. Eh.
Juu ni matimu kadhaa zilikuwa huku, unapata timu ya huko Kingston wako na grao huku wanacheza.
Eh. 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 Eh.
Watu wa Rubembe pia tuko na grao huku tuna push push.
Eh.
Na sasa unaona hii project yenye gava iliwekelea bado pande yao, si unaona bado imeleta mabadiliko yao.
Eh. Mm. Eh.
Ambapo unaona anytime gava ikikam inasema tunapiga vita na hakuna agenda.
Eh.
Agenda ni kitu ya maana. Pia tukikuja kuleta malalamishi tunakuja na solution.
Eh. Eh.
Si malalamishi peke yake kweli.
Eh. Kweli.
Tuende hapa tukue IShowSpeed alikuwa hapa.
Oh, IShowSpeed alikuwa hapa. Hii ndio court alikuwa amekuja,
Hii ndio court IShowSpeed alikuja.
lakini hiyo time walifunga gate wasiingie ama.
Gate haiwezi fungwa. Gate ilikuwa na run, vitu zilikuwa zina run.
Eh.
Ni venye sasa si unaona numbers zilikuwa mob.
Eh.
Huo ni celeb alipull up a lot of numbers.
Mm.
Na watu wakafurahia. Sasa tuko ndani.
Eh.
Ndio hii maisha affordable.
Na mmesema aje? Nyinyi mmemarry by the way nyinyi. Wewe umemarry?
Mimi nimemarry lakini hatustay pamoja.
Kwa nini?
Ni mbili tatu, kukaa pamoja hatupatani, hatuelewani. Mi najaribu, unajua mi ni mtu traditional, mi ni Mwafrika.
Eh.
Najaribu kufuata culture yangu.
Mm.
Lakini lady unapata amempaiwa, anataka kukuwa modern lady, sijui anataka kukaa poa, sijui nini nini.
Eh. Eh.
Ambapo hatupatani, hatuelewani, unaget?
Eh.
Tukiwa kwa ile keja,
Mm.
ni fujo tupu, hadi hakuna wakati wa kutulia ati design mungeorera mbanje one, one, two.
Eh.
Sahii ni vita tupu, world war. World war ina exist kwa nyumba.
Eh.
Ukiona mtu kwa nyumba,
Mm.
Halo.
labda kuna wenye huelewana, lakini mimi mtu wangu hatukuwa tunaelewana, na hapo ndio shida iliingilia.
Eh. Eh.
Tuko huko affordable.
Shida ni shida by the way, shida ni mashida. Na ina mashida ni kazi inaanza na marriage.
Ukishaingia marriage ndio umeingia real life.
Lakini si kuna watu wako in marriage na wanafurahia, mzee.
Labda happily marriage.
Kuna watu wako happily married.
Happily. Hapo si uko sure, naweza penda, naweza taka sana pia mimi nikuwe happily married. Lakini sidhani happy marriage ina exist. Juu kwanza kaa sasa hivi vile tumedhondia. Vile hakuna ganji. Ni blunder jo.
Kuna wenye wanaelewa hakuna ganji.
Wanaelewa ama wanalewa?
Wanaelewa hakuna ganji. Si kuna watu wanaishi tu poa, hawana hiyo ganji na wanaishi poa tu happily married.
Naweza taka sana.
Tuwapea hiyo view. Hiyo view tunaweza wapea.
Eh?
Acha tugusie gusie kiasi.
Bana.
Eh.
Unajua bana hatuwezi lemewa pande ya masculinity.
Eh.
Juu ghetto huwezi taja ghetto bila masculinity,
Jo.
Mm.
unanipata?
Eh.
Ndio utoke pale, lazima bado unajua akili ikicorruptiwa sana itafanya vitu vingi, unanipata?
Eh. Eh.
Unapata nilikwambia hapo awali, sisi ni vijana, sisi hatupendi kusikia hiyo, yani environment tumelelewa.
Mm.
Kusikia ni tough, unanipata?
Eh.
Ambapo unapata mimi kusikia mokoro wangu ni ngumu sana, unanipata?
Eh.
Kusikia mokoro wangu kitu ananiambia nifanye sijaifanya. Unapata nimeenda nimefanya vitu zenye mi nataka, vitu zenye naona zinanisatisfy but si vitu za maana, unanipata?
Eh. Eh.
Mokoro wetu anatuforcia positivity but sisi tunajua tuko kwa dimanga. Unajua ukishajua uko kwa dimanga, uko kwa dimanga.
Mm. Mm.
Na njia ya kutoka kwa dimanga ni kukoka, unanipata?
Mm.
Ambapo kitu yetu tunaambiwa na wakoro wetu tu bonda, but hii maisha unakuja unapatana na mamams, females, fi, si unaona jina fi.
Eh. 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 Eh.
Sasa ukiharibu, ukishazalisha, si unaona hizo ni vitu mbili, fi na bado kitu yenye bado unataka kuwa, utajua unadai kuwa nini.
Eh. Mm. Eh.
Juu ule bega akikuja kwa maisha yako, vitu zina change, vitu zitarun, but mkishazaa
Eh. Mm.
zinaturn. Hii love inakuja na mtoi anaharibu mambo. Of which sijui mbona yukuwa hivyo, unanipata?
Unasema mtoi ana interfere na love.
Mtoi akikama yeye anainterfere, unapata kijana bana, kijana hiyo ni pressure kweli.
Mm.
Mams anataka unajua mams anataka kujiunganisha, anaona kitu yenye ule anafanya pia anadai.
Eh. Eh.
Morio wako akimletea kitu pia anataka.
Eh.
Na sisi, mimi si nimekutoa mtaani, hakuna form, hakuna shughuli, utatoa wapi?
Eh.
Vijana si wanajitosa kwa ground.
Eh.
Ni shughuli gani iko, tunaweza jua haraka.
Eh.
Hiyo shingo tu.
Alafu hizo nyumba zetu wewe umeziona vile ziko. Sijui kama ungetembea hadi room moja uone.
Eh. Eh.
Hiyo room jo, kukaa na familia ni tricky. Juu mtu huyu ako hapo. Lazima tu, si ni wanaume, lazima unataka mtu
Mm. Eh, anataka kulala pia.
bana jo bana, unakuta kuna shughuli zingine huwezi endeleza.
Mm.
Tukiongea ukweli, marriage ni tricky sana jo, inakuwa ni ngumu.
Kwanza vijana wa ghetto.
Kwanza upande wetu men. Alafu sasa ukiongezea mwanamke hataki kuelewa, inakuwa
Kunao wenye wanaelewa.
Vijana wa ghetto.
Wewe ndio ulitafuta.
wako.
Hey,
Wako, labda wewe wako.
Vijana wa ghetto. Mimi naweza kuambia aje, vijana wa ghetto, Vijana wa ghetto nafaa tuelewe, unanipata?
eh, eh, eh. Mm. Eh,
Jo.
Mimi nikikuja hapa na hii aura yangu naona bado niko na kichwa ngumu ngumu.
eh,
Bila hii huwezi survive, unaona?
kweli.
Ukipata msichana wa ghetto pia yeye kuna kitu na muinfluence.
Eh,
Jo.
Unapata analeta ile kiburi mingi ambapo tunaambia vijana wa stand out. Kweli kitu yenye tu inatulemea ni kitu moja.
eh,
Vijana wa ghetto tukishashikanisha story ya relationship tuko sawa.
eh. Mm,
Vijana wa mabombe wanapelekwa na rada yote.
mm,
Kijana wa bombe utapata kijana ako hadi 28 years au kwa nyumba yao.
mm.
Jo.
Eh,
Mzazi anamwambia acha maneno mingi, acha haraka kweli.
eh,
Hizi vitu ni pole pole, ushike kwanza chini. Sisi nani anatuambia? Hakuna mtu anatuambia. Mimi hata ukiniambia Andrew Kibe, Andrew Kibe nini?
mm, mm,
Ndio nijua Andrew Kibe, unadhani nimepitia vitu ngapi?
mm,
Unadhani nini imeni strengthen, nimetoshana hivi, nimekuwa hivi mgumu. Ni
mm,
Jo.
hizi life unapata nao madem. Madem ni blunder, unanipata?
mm,
Ile feeling bado, ile feeling ni ngori. Ile feeling mwanaume ataongea ongea in public, unaona yeye ati ako masculinity.
mm.
Behind the scene, yeye anamdunga, yeye anaumia, yeye anapitia.
Eh,
Sasa mimi hata kenye nuelezea sana kupitia My process yangu, unaona, napenda kuelezea kupitia mimi, unanipata?
Mm. Eh, eh,
Juu mimi nimeambiwa, mimi nimeshirikiambiwa. Yo, orera kwanza, juu kuna watu wameniona, wanaona naweza fanya kitu.
eh,
But wameishi kuniambia, but mimi naona hapana.
eh, eh.
Umde hapana. Hiyo feeling, kuovercome hiyo feeling inahitaji a lot.
Mm.
Inahitaji a lot. Ambapo naambia maghetto youth si mwisho, unaona? Hiyo information to pump. Hiyo information ifikie kila akili.
Bana bana jo.
Mm.
Kweli vijana tupush kazi, unaona?
Mm. Mm.
Vijana tufanye shughuli, vijana tukama, tukitoka tutatoka, bila omba toke wengi.
Shughuli. Ndivyo hivyo.
Mm.
Sitaki mmoja atoke, nataka toke wengi. Na tu pull up namba zipande juu na tuelewe.
Eh.
Mimi napenda madem. Niko na sister, niko na baby mama, niko na mama, niko na makuzo madem.
Bana bana.
Mimi napenda madem, kweli, napenda madem, lakini hapa penye tuko tulijipata.
Mm.
Sasa kitu ya kwanza ni tujikubali.
Mm.
Unajua sisi bado tuko na kiburi gani?
Mm.
Hataki kujikubali.
Lakini sasa wewe unafaa umari tena ama uchukue baby mama muishi na yeye.
Mimi sasa mimi unaona mimi baby mama ako.
Mm.
Siwezi sema hayuko.
Pale.
Ako kweli.
Mm.
Ule mtoto bila baba yake. Si familia. Na naona niko sasa niko.
Mm.
Naambia madem tukuje slowly. Hata sisi tunajua tume come from nothing, unaona?
Mm.
Tunafika hiyo believe hiyo chenye tunafanya bora kitu ni positive, tuchape kitu, tuaminie, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Hiyo kuaminia ni kitu strong sana, unanipata?
Jo. Mm.
Na bado mama anatuombea, si unaona wazazi wetu huomba daily. Sasa mademu wetu mtuaminie na mtuaminia vitu zitakuwa sawa, unaona? Si tunang'ang'ana, si pia tunachapa kazi, hii ni shughuli, si hatujui, but hii ni platform hapa at least tunajielezea, unaona?
Mm. Mm. Eh. Mm.
Na tutaenda far, unaona? Hii pressure mingi ndio inafanya mayouth magetoni wanafanya vitu za ujinga, unaona?
Eh. Mm. Lifestyle.
Mayouth sasa kwani ndio watatoa wapi?
Mm.
Mayouth wana ban.
Pressure ya mtaa, pressure ya mama.
Pressure ya mtaa si inapelekea tu kuban.
Eh.
Kwanza ukiongezea mama umeharibu, unaona?
Mm. Mm.
Mokoro hizi zingine anaweza tuongelesha tujaribu kusikia.
Eh. Eh.
But mama anafanya vijana wanakuwa kichwa ngumu, unaona?
Mm.
Kijana anaona yeye hapana, mimi nalisha familia.
Mm.
Sasa hiyo ndio excuse, unaona? Na si ati familia itakaa njaa bila hizi shughuli. Bado tunaweza choose positive way na familia ibarikiwe, unanipata? Change inaanza na sisi, unaona?
Mm.
Tuache kuwekelea ati yo shetani, shetani nini? Shetani ni binadamu.
Mm.
Shetani mtu umesimama na yeye.
Mm.
Juu mtu anaona potential la kusaidia, unaona?
Mm. Kweli.
Watu wenye wamepata hiyo shughuli, hizo matenda za kusaidia mamori, hawasaidii, ni moto.
Mm. Mm.
Na sisi tumepata moto ikiendelea, ambapo hatuna hiyo nguvu ya kumaliza hiyo moto.
Mm.
Ni kuipunguza tu.
Inaendelea, ni cycle.
Mm.
Hatuna nguvu ya kumaliza wakora, ni kupunguza, unanipata?
Mm. Ni kupunguza. Eh. Mm.
Wakora lazima wakuwe ndio society bado endelee na vitu ziendelee.
Mm. Mm.
Mkora akipiga shughuli zake, kuna mtu anafurahia na kuna mtu analia, unanipata?
Eh.
Kuna advantage na disadvantage. Ndio maana mimi mata yoyote sijai take ati advantage ati juu niko hapo, hapana.
Kweli. Mm. Eh. Eh.
Mata yoyote najua kuna side mbili, kuna positive na kuna negative, unanipata?
Mm. Mm.
Ambapo tuchague positive siku zote, unaona?
Mm.
Tukishikana na turun vitu positive siku zote ndio zitashinda.
Mm.
Huwezi niambia ati nafanya kitu mbaya nitarajie mazuri, hapana.
Mm. Eh.
Kwani tunalipia wapi?
Mm.
Ya dunia tunalipia hapa.
Mm. Kweli.
Utachapa tenje leo, utachapwa kesho.
Mm.
Utashikwa na mob utalimwa. Si tumelimwa, si tumeishi, chakula si tu kula ni kulimwa. Hata ndo tuchange. Si ni wale hatusikizangi wazazi, unanipata?
Mm.
Na society imetuonyesha aje.
Mm.
Majamaa, siku rahisi. Kenye mnafanya already mnajua result.
Mm.
Sasa msijifanye hamjui. Mnajua mkifanya hii result ni hii, unaona?
Mm.
Na mkifanya kitu ingine result ni hiyo kitu ingine. Sasa kila mtu hujua kenye ita happen. Haina haja tufugane ati oh nini.
Eh.
Sijakataa tulijipata, but chenye mnafanya si tushalala na tushajua venye kuko.
Mm. Eh.
Vijana ni tuchange tu area yetu Na vitu zirun na watu watokee. Amary amefika.
Tumefika leo, tumezunguka magetoni.
Amary ndio huyo hapa. Na tumezunguka penye tunaweza weza.
Tumefika.
Hata kama hajapatana wote kwa ground, siku ingine watakaa.
Tumezunguka. Kweli.
Bila jua mtakaa, siku tutahitaji sasa mtakaa.
Kabisa.
Nyinyi mko mnakuja muone radarada, mtako sawa, machoche tumepita, tumefika, tumepitisha venye tutaweza na tumefika.
Tumefika mpaka affordable wenye wanasemanga I exist. Leo tumefika Mukuru Estate.
Tumefika Mukuru Estate, tumefika Mukuru Estate. Hapa ndo tulikuwa tunapiga kelele tukisherehekea, ni huku ndani yani.
Ni huku ndani.
Hii ndio ilikuwa entrance.
Oh, huko bado watu wa jamii huko ndani. Hizo bado ni mpya.
Inamaliziwa. Huko ndio ilikuwa entrance. Tumeenda huko tumesherehekea huko na hawa watu wetu hawa.
Maisha inaendelea.
Na tumefika hapo na maisha inaendelea, unaona.
Maisha inaendelea.
Si unaona watu wanajibamba.
Watu wanacheza ball.
Watu wanacheza ball, si unaona bado climate iko sawa, but watu wengi wako huku, si guarantee wametoka ghetto. Watu kadhaa wametoka away.
Na kwani hizi keja zinakuja na vitanda ndani?
Kuna keja zinakuja na kila kitu.
Zinakuja na kila kitu, kuna hadi TV.
Inakuja ikiwa fully furnished.
Kuna venye kuko.
Okay.
Kuingia tu.
Si unaweza chagua bado, kuna venye unaweza chagua. Inategemea ni wewe. But si rahisi bado kupata hizi keja. Lazima connection, unaona?
Ndio bana.
Lazima connection.
Connection na shere.
Ni kweli.
Unanipata? Ndio maana sisi tunapilaje? Si hatuna mambo. Si tunakaa. Si unaona si ni vijana wadogo. Si ni vijana wadogo, hajakataa. But sisi bado tunakaa. Hadi ukikuja utufanyishe mapii zako ila mambo. Si tuna get too strong, unanipata? Si haja yetu ni hii kuifanya ndo tuiongelelee. Sio tuiongelelee ndo tufanye. Si tunajaribu kutake chances. Kitu yenye tunapata tunafanya ndo tuongelelee. Unaona, tuongelee makosa baadaye after tushaifanya. Sasa unaona si tuko different. Si hatuwezi kuwa kama wengine. Unapata vijana wengi wa ghetto wanapenda sana kuongea, unanipata? Ambapo kuanza hakuna kitu ya maana kama kuanza, unaona? Ambapo ukishaanza utaflow nayo, utaflow na hiyo vibe ya kuanza. But vijana kuanza yuko ngumu sana, unaona? Ndio tutokee ni ngumu sana, ndio tuanzishe kitu ni ngumu sana. Hata mimi sasa hivi unaona YouTube wangu wa kwanza ameniweka kwa map ya Amary. Amary amenipush, unaona? Ili kunipush amenipush, ambapo kesho nikiangalia hivi da na feel motivated, nasema sasa juu Amary alienda, nabaki hivyo. Na niko na watu bado, niko na community nafanya tunapigania bado, tuendelee kuwa strong. Tunajipigania. Sasa hii msanii anaroria sana ni Toxic. Tunatoa matoxic kadhaa, unapata?
Kweli.
Toxic akiwa pale peke yake bado hatoshi, walipata? Tuende hapo juu kweli, tufinyanie wote hapo, tu take over, tuambie aje vijana wa ghetto waache kutuwekelea hizi mizigo zote kwa mgongo, unanipata? Pia si tunaweza kweli, ni venye hii support na ujuaji ni haimati, na unapata mtu hadi akikulook down ni venye anaona hujui vitu mingi, but hizi vitu tunafunzana na tunapeana support, unanipata? Na vijana wetu na watoi, watoi wamebambika, watoi wakikuja wanaona Kameja nini nini, tunaendelea, tunavutishana rada na tunakuwa stronger.
Kweli. Kweli. Kweli kabisa.
Tukiwa together tutakuwa stronger.
Kweli.
Next hadi nataka hadi arifu ya habari akuje na tembee tumuonyeshe si tuko, si tuna exist.
Kweli. Kweli.
Waache kuenda mbali sana.
Kipindi kweli kweli.
Black community.
Kipindi imekuwa smart, kipindi imekuwa smart.
Kipindi inaendelea
Tumeshukuru. Tumeshukuru kwa hiyo lap.
Bana bana, tunashukuru pia.
Next time tutakuja tena. Tumefurahia, mmetupeleka hood, mmetupeleka, mmetuleta mpaka kwa affordable.
Welcome home.
Tumefurahia man. Na hivyo ndio tuna sign out kwa kipindi.
kweli mtaa.
Peace out.
Bana, siku zote.